Ndugu washiriki, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia sote afya njema na kutuwezesha siku hii ya leo kukutana hapa katika kikao hiki muhimu sana cha kupitia rasimu za kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Naomba nitumie nafasi hii kuwapa pole kwa safari, lakini pia kuwakaribisha sana jijini Dodoma kwa wale ambao wametoka mbali na jiji la Dodoma, lakini niwakaribishe sana sana washiriki wote wanaotoka ndani ya Dodoma kwa ajili ya kikao hiki muhimu, na niseme kwa hakika tunashukuru sana kwa kuitika wito huu na kufika katika kikao hiki muhimu sana. Karibuni sana washiriki na tunawashukuru sana kwa kufika kwenu. Ndugu washiriki wote, tunafahamu kuwa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288, uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa hufanyika kila baada ya miaka 5. Kwa kuwa uchaguzi wa mwisho ulifanyika Novemba 2019, hivyo uchaguzi unaofuata utafanyika Novemba 2024. Ndugu washiriki, sheria ya serikali za mitaa zinampa mamlaka waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa kuandaa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi husika, na kanuni hizo zitawasilishwa kwenu kwa ajili ya kupata maoni. Kwa ndugu washiriki, nimeona nianze kwa kuwapa ufafanuzi huu ambao mara nyingi maeneo mbalimbali tumekuwa tunapata hoja za wadau mbalimbali kwamba ni kwa namna gani Ofisi ya Rais TAMISEMI inahusika katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ofisi ya Rais TAMISEMI inahusika kwa mujibu wa sheria ile ya mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 ambazo zinaelezea kwamba waziri mwenye mamlaka ya serikali za mitaa ataandaa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi husika, na kanuni hizo tunashirikisha wadau, na ndio maana leo ndugu viongozi washiriki wote mko hapa ili kwa pamoja tuweze kushirikishana kwenye kanuni hizo, tuweze kuzipitia, tutoe maoni, ushauri, na serikali hii sikivu tutakwenda kuyafanyia kazi ili sote tuwe na uelewa pamoja, na tunapoelekea kwenye uchaguzi tuweze kufanya jambo ambalo kwa pamoja tumekubaliana kwa maana ya serikali na wadau wengine. Aidha, rasimu ya kanuni mtakazopitia leo zimezingatia michango na maoni ambayo yamekuwa yakiwasilishwa na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini ambao mpo hapa leo, tumeanza lakini tunaendelea, lakini asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwemo swala la mgombea kutopita bila kupingwa. Kwa kumekuwa na maoni mengi ndugu washiriki, yametolewa na wadau mbalimbali, viongozi wa dini, taasisi zingine ambazo si za kiserikali, lakini maoni mojawapo ambayo yalitolewa ni kwamba kumekuwa na uzoefu huko nyuma, baadhi ya viongozi wamekuwa wakipita katika chaguzi za serikali za mitaa bila kupingwa. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambao serikali imechukua kwa uzito wake na imeendelea kuweka kanuni na inaendelea kufanyia kazi. Kwa siku hii ya leo, ndugu washiriki, tutapata nafasi ya kuendelea kupokea maoni na ushauri wenu kama wadau ili serikali iendelee kuboresha kanuni zetu, lakini kupitia maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi katika serikali za mitaa ambao utakuwa wenye haki, lakini uchaguzi huru. Ndugu washiriki, napenda kuwakumbusha kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Aidha, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 imefuta sheria ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 1985 na sheria ya uchaguzi wa madiwani ya serikali za mitaa ya mwaka 1976. Marekebisho yaliyofanyika yamezingatia pia maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na wadau, ikiwemo swala la namna kumpata kiongozi pale anapokuwa mgombea mmoja. Ndugu washiriki, Kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kuandaliwa ili kukidhi matakwa ya kifungu 201A cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287 na kifungu 87A cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288 vinavyomtaka waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa kuweka utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia kanuni. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu katika kutoa elimu ya mpiga kura na kuhamasisha ushiriki wa jamii, maoni yenu ni muhimu sana ili kuboresha kanuni zilizoandaliwa. Aidha, ushiriki wenu katika maandalizi ya kanuni hizi ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametaka uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kuwa huru na haki. Naomba nirejee, ndugu washiriki, kwamba mabadiliko haya ya kanuni hizi yamezingatia maoni ya wadau na ni dhamira ya serikali na ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameelekeza kuhakikisha kwamba maandalizi ya kanuni hizi yanawezesha uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu 2024 kuwa ni uchaguzi huru na wa haki. Kwa naomba ndugu washiriki, tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa dhamira njema kabisa ametupa kama wadau ili tuweze kuendelea kuboresha kwa kutoa maoni, ushauri na mapendekezo, na serikali iendelee kuboresha kanuni hizi ili chaguzi zetu ziende kwa mtazamo huo. Ndugu washiriki, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 utazingatia maono ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo tumesikia katika majukwaa mbalimbali akisisitiza 4R, zile R4, kwa maana ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Hivyo uchaguzi huo utazingatia maono hayo ya Mheshimiwa Rais ili kila chama kipate nafasi sawa katika uchaguzi huo. Ndugu washiriki, rasimu za kanuni zilizoandaliwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya za mwaka 2024. Pili, kuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Tatu, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Na nne, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo za mwaka 2024. Kwa ndugu washiriki, tuna rasimu za kanuni katika makundi haya manne, na katika kikao hiki tutapitishwa kwenye mawasilisho ambayo yatatupa ufafanuzi wa makundi ya kanuni hizi, rasimu za kanuni hizi, na ndio maana tutapata nafasi ya kuziboresha ili ziweze kuwa sasa kanuni rasmi. Kwa sasa ni rasimu ambazo bado tunapokea maoni ya wadau kama ambavyo tumekaa na kundi hili, lakini tuendelea kukaa pia na makundi mengine ya wadau mbalimbali ili kuweza kupata maoni yao na kuboresha kanuni zetu. Hivyo ndugu washiriki, mmealikwa kwa ajili ya kupitia rasimu za kanuni zilizoandaliwa na kutoa maoni yenu kwa lengo la kuboresha. Ni matumaini yangu kuwa kila mmoja wenu atashiriki kikamilifu na kutumia muda huu vizuri katika kutoa michango chanya itakayosaidia kuboresha rasimu zilizoandaliwa. Ninapenda kuwashukuru tena kwa ushirikiano wenu na kujitoa kwenu katika kutekeleza shughuli nyingine za maendeleo pamoja na kusaidia jamii yetu. Ndugu washiriki, baada ya kusema haya, labda kabla sijahitimisha na kufungua kikao chetu, niseme katika kikao hiki niko na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Zainab Katimba na viongozi wengine, na sisi tutakuwa nanyi katika mijadala yote ili tuweze kupokea maoni yenu, ndugu washiriki, tuweze kukaa na wataalamu wetu na kwenda kuboresha kanuni hizi. Kwa hiyo tumekipa kikao hiki umuhimu wa pekee sana, na tunaamini ndugu washiriki, tutashirikiana ipasavyo katika kutoa maoni ili tuende kuboresha kanuni hizi. Lakini jambo la msingi ni kwamba tunafahamu kama nilivyosema, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ofisi ya Rais TAMISEMI inaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mohamed Omar Mchengerwa. Nifikishe salamu zake nyingi sana kwenu na niwahakikishie tu kwamba dhamira ya waziri, dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa katika hali ya huru na haki.